Nitashukuru.
Kwa sababu asubuhi aliniaga anaenda shamba.
Alifariki muda mrefu sana.
Kwani ni wakina nani hao wanaokutafuta?
Kuna kitu nataka nifanye.
Kama ulivyoona mashamba yenyewe ndo haya na mengine yako mbele, mengi mengi sana. Kuna machungwa, kuna maembe, mikoroshi iko kule. Lakini historia hii ya haya mashamba ni historia ndefu kidogo, kwa sababu wa kwanza kufariki ni wazazi wangu, afu akaja akafariki bibi yangu. Kabla hajafariki ndio alinisisha haya mashamba, na pia bibi yangu alisomeshwa kwa shida sana.
Nimeyaona. Ni makubwa kweli. Kama hivi kuna mihogo, maembe.
Ila alipambana kwa sababu alikuwa na mashamba mengi, ndio akanifanya mimi kwenda kusoma.
Apewe hongera zake.
Na mimi namshukuru sana, afu nitayalinda kama mboni ya jicho langu. Basi sawa, mashamba ni yako mengi, nataka nikuelekeze kila sehemu. Nadhani mambo yote yatakaa sawa. Ila nina mjomba wangu mmoja. Mjomba wangu Tantalila huyo. Mengi.
Haya, sawa.
Basi sawa, tena nikaonyesha mashamba mengine.
Wewe dakika hizi tu umelala.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwepo hapo tu kwa rafiki yangu.
Marafiki zako na maana sasa hivi una marafiki?
Mume wangu, nimeenda hapo tu. Sio mbali wala nini.
Sio mbali majuaje?
Si hapo tu.
Angalia, wanaweza kuhofia mambo yetu akawa sio mazuri. Wakavuruga ndoa yetu. Unajua kuna watu wengi sana wana wivu mke wangu.
Mume wangu, yani nakuhakikishia Haitatokea hata siku hii, hata siku moja.
Ila wewe ni mzuri sana.
Ndio maana ukanioa.
Najua nakumbuka kipindi kile pale huko kwa bibi yako. Ah, nilipofika pale nikakuzoom, nikacheki, nikasema ile goma hili. Haki ya Mungu nikichelewa watu watalibeba. Sasa unajua nilichokupendea? Wewe mwenyewe wako ukicheka, wewe ni mzuri sana.
Nashukuru mume wangu. Hata mimi pia nakupenda.
Afu na hilo jicho sasa.
Umeanza.
Ndio. Na mimi nina wivu eti.
Nashukuru mume wangu. Nakupenda.
Ah, na mimi nakupenda pia. Nakupenda sana zaidi sana. Ila angalia sana marafiki wasije kukuangusha sasa.
Yaani haitotokea. Rafiki, hapana. Nakupenda kutoka moyoni mume wangu. Nashukuru Mungu kwa upendo wako. Hata mimi pia nakupenda.
Ah, nafurahi sana kusikia maneno mazuri kutoka kwako. Tumeishi kwa muda mrefu lakini hajawahi kukwazana.
Basi ndio upendo wenyewe.
Basi sana nataka unikumbushie ile ya zamani. Nyosha basi. Hapa tumetumia vipele kwanza.
Basi umeanza.
Uko mbali sana.
Nakumbuka wapi?
Kipindi kile yani ulikuwa ukinitumua tumua nasikia raha.
We mume wangu. Umelala.
Ina maana hunioni au dharau? Umeshaota mapembe sasa eh?
Sasa mjomba, nina mambo mengi. Kwani ningekuwa na nisingekusalimia?
Mambo mengi wewe unga ngano. Maana unga ngano ndio mambo mengi. Kalimati, maandazi, sambusa. Eh? Chapati. Haya, umekuwa unga ngano? Hmm?
Kwani mjomba, hayo yote yanatoka wapi?
Pointi yangu ya msingi kila siku unaijua. Halafu ushauri wangu wa bure, achana na yule mwanamke.
Kwa hapo. Masuala kuwa na kuzungumzia masuala ya mke wangu mimi ni vitu viwili tofauti. Zungumzia mada uliokuwa unazungumzia. Mke wangu mimi hakuhusu mjomba.
Sipaswi kuuliza. Angekuwa mamako ungemjibu hivyo unavyojibu mimi?
Ah. Kumbuka mjomba, kuna kitu nataka nikuulize ambacho nimesahau. Hivi mjomba, kumbuka marehemu mamangu kabla hajafariki alikupa viwanja viwili. Ulifanyia nini zaidi ya kulewea? Ulikunywa pombe tu mjomba, ukufanyia chochote?
Kwa hiyo matumizi ya mimi wewe unayaangalia, au nikiwa natumia nikwambie mjomba nimetumia kaza kaza wa kaza, si ndio? Usiwe mjinga, sawa? Wewe mimi ni mwanangu, dada yangu kafa kaniachia huu mzigo, huu mzigo natakiwa ni ubebe. Yaani mjomba nakuona kama gunia la misomali, lakini inabidi nilibebe kwa sababu dada kaniachia, nafanyaje? Ndio nakwambia. Alafu najua zile hati za mali zote zile ulizokuwa nazo unazo hati ziko wapi?
Nikikuuliza za nini, utanijibu?
Inatakiwa mali hii tugawane pasu kwa pasu, ili ukianguka mimi nikuinue mjomba, kwa sababu wewe ni mjomba, lakini ni mwanangu. Dadangu kafa kaniachia wewe, wewe ni damu yangu mjomba, si unanielewa?
Mjomba, kikweli unanikosea sana. Na vile viwanja naweza kusema vikuhusu, kwa sababu nitauza kiwanja kwa sababu maalum. Kuna mambo mengi nimekubali kuishi na ufukara wangu huu na umaskini wangu. Ingekuwa na tamaa ningekuwa nishauza kimoja baada ya kingine, lakini mjomba, hizi mali nimeacha kwa makusudi maalum. Cha kwanza nakumbuka wazazi wangu sana, alafu cha pili hakuna sababu ya msingi ya kufanya niuze mimi kiwanja kwa wakati huu au tugane na wewe ili weje na kwa nini? Laiti kama ungekuwa unaumwa nikisema nauza kiwanja nimhudumie mjomba wangu. Leo tupo tuna nguvu tunafanya kazi. Ya nini yote hayo? Mama mjomba, nikuache.
Alafu ukumbuke, umesikia? Sikio hata siku moja haliwezi kuzidi kichwa. Mimi nitabaki kuwa mkubwa, mimi ndo nimeanza kuiona dunia kabla yako wewe, mpumbavu wewe, mjinga mmoja wewe.
Alafu unaniutia uchungu wa mtoto. Yaani kwa mamako ananisikiliza ningemwambia mamako pale makaburini. Dushwaini. Nitakukomesha wewe, dawa yako ndogo tu. Pumbavu.
Naam. Vipi?
Mume wangu, usichelewe huko unakoenda.
Ah, mimi sielewi. Kuna kazi kidogo naenda kuifanya pale, then sitochelewa kurudi. So mjole mama anapigaga pombe nani pombe za kienyeji pale. Naenda namkatia katia vijikuni kidogo. Sasa nichelewe nafanya nini mke wangu?
Mume wangu, nikwambie kitu. Yaani wewe ndio kila kitu kwangu. Wewe ndio asali wa moyo wangu. Tamani uende mbali.
Unanikosha wewe? Ehe.
Siwezi kuishi kabisa. Na siwezi uende mbali. Yaani natamani muda wote tuwe wote. Unajua kwa sababu gani nakwambia hivi? Wewe ndio kila kitu kwangu. Yaani hivi unavyoondoka naumia hatari.
Unajua nini mke wangu? Wewe na maneno mazuri utanifanya mpaka mimi nisiende kufanya kazi kule. Hebu niache kwanza nifanye kazi nzuri.
Mume wangu unaenda. Jamani.
Kama nilegeza bwana.
Ila kweli bwana mume wangu bwana usichelewe kurudi.
Utanifanya nilale ndani afu tule mawe.
Twende tukalale.
Nani nikasema bwana. Basi subiri nakuja bwana. Sawa?
Mume wangu,
Asante. Unikoshe. Na nataka kutembea tembea sawa? Nikute ndani.
nipo kwa ajili yako.
Asante.
Usichelewe kurudi.
Ah, tena hivyo.
Aisee. Nisipokuwa makini na huyu mtoto, haki ya Mungu itakula kwangu. Tena itakula kwangu mazima. Kwa sababu mtoto sasa hivi ikawa mbishi hivi. Je, baadaye akija kijimilikisha mali zote hizi itakuwaje? Ila kweli mali za kwake, za wazazi marehemu wazazi wake, akishajirisisha huyu mtoto sitapata chochote, hii itakula kwangu mazima. Sasa dawa ni kudili na huyu mtoto mapema, kwa sababu masikio siku zote hayazidi kichwa. Na ukicheka na kima tutavuna mabua nyambafu. I say, hapa kuna kitu cha kufanya, kwa sababu unajua hati zote za hizi mali zote yule mtoto anazo, na kulipa kirahisi rahisi itakuwa shughuli sana. Kanajifanya kamesoma kana msimamo. Sasa yule mlungu gungure keri kwa kweli yako mwe wa mbui mtende vitu vinogi vizizimiri. Hey. Da, se. Ngoja dawa kidogo. Naza shindani na jiwe hata siku moja.
Mtoto sipokuwa makini naye atanisumbua sana. Hivi anavimba kwa sababu ya nini? Au kameshakuwa kachawi akakatoto? Maana vitoto vya siku hizi huwezi. Sasa kafikiri labda mtoto kumbe mkubwa mwenzio yule. Lakini kwa nini nifeli? Naanzaje kufeli? Nitafeli vipi?
Inaisha.
Nitashukuru.
Wekazama kamtoi kikajiwa kujiwa mege mwenemiwa kazama. Wekazama kamtoi kikajiwa kujiwa mege. Puliza. Wekazama kamtoi kikajiwa kujiwa mege mwenemiwa kazama kamtoi kikajiwa kujiwa mege mwenemiwa kazama kamtoi kikajiwa. Sasa
Ndiyo mganga.
naomba nisikilize kwa makini.
Ndiyo.
Nakupa hii dawa.
Ndiyo.
Umeona hii dawa?
Nimeiona.
Nataka
Ndiyo.
mlangoni kwake anapokanyaga unichotee nyayo yake,
Sawa. Ndiyo.
kisha changanya na hiyo dawa ukachome kwenye moto.
Sawa mganga, nimekuelewa.
Simama. Geuka nyuma. Wekazama kamtoi kikajiwa kujiwa mege mwenemiwa kazama kamtoi kikajiwa kujiwa mege.
Fanye kitu, sio bure. Tahakikisha hizi mali, yani udogo ni kumuua, hizi mali nazimiliki. Mke wangu, mke wangu. Ah, njoo mama watoto. Shavurugu hapa huyu mtoto huyu mpumbavu mmoja kachapwa kapini tu haka. Sasa mende kwa nini nimuue na nyundo? Piga kofi. Vipi ulikuwa unapika nini?
Ndiyo.
Naona tu mdomo, sio umeonja chumvi, sio nini hiyo.
Haki ya Mungu.
Mke wangu nacheka lakini kuna vitu vinaniumiza. Mke wangu, kuna watu wananiona mimi kama boya boya fulani, wanaona kama mimi pomole. Sio poyoyo poyoyo. Wananichukulia po hivi mke wangu. Hawanijui eh. Wanipeleke peleke wanavyotaka wao. Kitenesi sina kijua kile kitenesi. Ukikidunda kinakuwa kinakidila kina mwelekeo. Sasa ndo wananifanya mimi kama kitenesi. Wakikidunda tu nakiacha. Cha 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 cha. Sasa ujinga huu mimi sitaki. Kwa sababu ukicheka na nyani siku zote utavuna mabua. Na yaani ukimcheka cheka tu mbwa atakufuata ni msikitini.
Kwani ni wakina nani hao wanaokutafuta?
Kuna kitu nataka nifanye. Ila utakijua. Saizi bado mapema sana kukushirikisha. Nimekuambia tu hali niliyokuwa nayo mme wako. Nina mistress ambayo yani wanasababisha wajinga wajinga, wapumbavu wapumbavu tu. Hicho kitu mimi sikipendi, sikitaki na siruhusu kiendelee kuwepo. Sasa basi niache. Naenda huku, nikirudi majibu yatapatikana na nitakwambia mke wangu, siwezi kukuficha wewe, si mke wangu mimi.
Ndiyo.
Nitakwambia mke wangu, hamna shida. Ngoja niende huku. Nikirudi mke wangu, shida nini?
Unaenda kufanyaje?
Mimi hapa nyumbani. Naenda huku, ngoja nirudi. Sawa?
Sasa unataka kufanya nini?
Nakwenda, ngoja nirudi. Majibu utayapata. Nikirudi huku kila kitu kitakuwa sawa. Wewe subiri, ngoja nirudi huku.
Kwa hiyo unaenda wapi?
Nakuja mke wangu, shida nini? Nakuja mimi hapa, si ndio nyumbani kwangu? Nitalala, lazima nirudi. Ngoja nakuja. Subiri hapo hapo. Una usoki.
Kwa kweli kazi. Uzee sio mpaka wote mtu.
Mjomba. Ah. Vipi mjomba? Mjomba.
Sasa kwanza mjomba.
Salama. Shida yako?
Sawa. Huyu Bosco nimemkuta.
Hivi una akili timamu kweli wewe? Zinakuenea kichwani humu wewe, zinakuenea? Wewe mtu mzima kama yule na midevu kama ile, mtu kashaoa, ana familia yake, limeshabalei. Wewe kumtafuta Bosco leo, acha kumtafuta mke wake.
Mjomba.
Hebu acha unafiki.
Yule ni binadamu hivyo. Ina maana mimi nizunguka tu, nimezunguka tangu mchana mpaka sasa hivi sijamwona. Sio kukuuliza wewe mjomba. Ha.
Hizi njaa zitakuponza. Njaa, punguza njaa. Bosco mjomba wangu mimi, ile damu yangu, mtoto wa dada yangu, ni mwanangu. Ananihusu mimi, sio wewe. Nini nini? Huna shughuli za kufanya? Eh?
Mjomba hata nina shughuli kumbuka.
Achana na hizo habari. Bosco ananihusu mimi. Bosco mjomba wangu mimi. Wewe nini? Anakuhusu?
Ha. Mjomba. Wewe kwa hivi mjomba.
Hebu nenda. Usinitibue. Ngoja wewe. Nenda huko. Ala.
Kwa ina maana mjomba na
Wewe. Nitakutia mwizi sasa hivi. Sawa? Ala.
sawa.
Au.
Asante.
Nenda huko, asante asante nini? Kama katoa asante msikitini huko au nani? Kwa sababu ya kuku ninaitaka kuchinja, wewe kasikia huyu bwege huyu. Nani njaa njaa hizi?
Aha, Shem.
Niambie shemeji yangu.
Safi vipi bana?
Safi kwema?
Kwema za siku nyingi.
Safi.
Uko poa?
Nashukuru Mungu.
Da, bana. Hivi unavyoniona hapa nimetoka kwa mjomba.
Ndio.
Kutoka kwa mjomba nikaja kwenye nyinyi. Lakini kwa bahati mbaya sijawakuta shemeji.
Ni kweli unachokiongea. Maana nilikuwa nimetoka muda sio mrefu, nimetoka nyumbani, nimeelekea kwa rafiki yangu.
Ndio.
Na sasa hivi hivi unavyoniona ndo naelekea nyumbani.
Sasa shemeji, mbona huyu Bosco sijamkuta?
Kwa sababu asubuhi aliniaga anaenda shamba.
Ndio.
Ananiambia mke wangu nikuregee uji kidogo ili niweze nipate nguvu za kwenda shamba.
Sawa.
Kwa maana hiyo kaelekea shamba.
Sasa shemeji, ndio mpaka saa hizi sasa hajafika.
Shemeji, hata mimi pia linanitia mashaka. Kwa sababu sio tabia yake na kawaida yake mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani. Sijajua sasa huko shamba.
Sasa shemeji, swala la Bosco niachie mimi.
Sawa.
Hivi unavyoniona hapa, mguu wangu mpaka shambani namfuata huko shambani. Sasa wewe nenda.
Basi sawa.
Sawa?
Haya shemeji.
Haya, ngoja nikimbie.
Haya.
Sawa. Ngoja niende huko.
Haya shemeji.
Sawa.
Sawa.
Haya. Ah, Bosco. Bosco.
Ah, bana.
Vipi?
Karibu kwa.
Safi upo?
Nipo, niambie.
Safi harakati.
Harakati zinaenda mzee. Nani kwa ng'ombe kani kwa huku?
Da. Bwana, kuna jamaa mmoja kaniambia kwamba upo huko, alafu cha kwanza, mbona kwanza umepata kibarua bila kuniambia hata mimi rafiki yangu?
Ah, ase. Ndugu yangu kibarua chenyewe kuna mtu kaniachia, ni kijibarua kidogo dogo tu.
Kidogo dogo.
Kibarua.
Lakini hapa mpunga upo lakini mwanangu.
Sema nini? Mimi kuna jamaa alikuja kunishtua. Koka. Yaani ungejua ndugu yangu. Acha. Yaani nikupa story hapa kwanza. Hela yenyewe kwanza ndogo, alafu sasa aliyopewa kibarua naye kanipa kibarua. Unafikiri nitapata shilingi ngapi?
Sawa, pamoja na yote hayo. Wewe ilibidi upate shilingi 5,000, upate 5,000, ungenipa kadhaa na mimi kadhaa. Kwani ubaya uko wapi mwanangu? Au na mimi siku nimeanza kubaniana.
Koka nakubania kuanzia wapi? Mwenyewe unanijua vizuri. Hii kazi yenyewe kama ninavyokuambia, hata hiyo hela hata nikikwambia utachoka. Hebu tuachane nayo.
Hebu kwanza nikusaidie kwanza. Hebu nikusaidie. Ila sema nini? Katika mishemishe zangu mwanangu nimepita pale kwa shemeji.
Nikamkuta shemeji anaumwa yuko hoi kabisa.
Anaumwa tena. Kitakuwa kichwa.
Yawezekana. Maana nimekuta najishika kuona hisi hata mimi mwenyewe nahisi ni kichwa.
Kitakuwa kichwa. Kwa maana huo ndio ugonjwa wake kila siku. Unajua nini? Wanawake bwana ashindwa kuona vitu vingi. Nilimwambia kutokana na hali yetu hii ya kimazingira, jinsi tunavyoishi na maskini wetu. Anafuata sana, anaangalia sana, anawazawaza sana kupitia hali halisi tunayoishi sasa hivi. Lakini akumbuke ya maisha. Leo tuko hivi, kesho tutakuwa tuijui.
Kaka, wenzetu sio wavumilivu. Cha msingi fanya hima tu tukachukue dawa akameze.
Basi sawa. Ngoja kwanza, hata hivyo nilikuwa na hela kidogo hapa, kwa sababu hela yenyewe nimefanya kazi sijaipata. Nilikuwa na hela hapa 500 500.
Ipo kweli? Maana wewe uchelewe kutuchomesha mahindi wewe.
Sije kama imedondoka ndio langu, ipo hapa.